Jesus had an answer for her, but that answer was for you. All right? When he told her that one has chosen the right thing, the one who chose to sit under the feet of Jesus to hear him speak was called the one who has chosen the right thing, and the one who was busy preparing for Jesus something to eat was told they have missed it. He was telling you. All right? Praise be to God. So, when Jesus meets the Samaritan woman and tells her that time is now, all right? The time is now when true worshippers shall worship God in spirit and truth. Who was he telling? The Samaritan woman? He was telling us. All right? Now, question is, we talk about what he told the Samaritan woman. We don't internalize it that this was meant for us. Are you understanding me? We don't internalize it. We speak as if it was for somebody. Even today, when we do things, we do as if we are doing it for somebody else. Okay? We sing as if we are singing for somebody else. We preach as if we are preaching to somebody else. Without knowing that the first person who must enter into the spirit is you. All right? So, let's talk about worshiping. He said we must worship in the spirit. In spirit. Now go to Ephesians 5:19. Somebody read for me because I don't have it with me. Ephesians 5:19. How do we worship in spirit? I'm talking about any type of worship, yeah? Let me start by singing. All right? Let me start, because that's what we call worship when we are singing, isn't it? Let's see how we sing and how we should sing. How we sing and how we should sing. Who has found it? Ephesians 1:19.
Ephesians 1:19. Speaking to one another in psalms and hymns and spiritual songs.
So you speak to one another, all right? So you speak to one another. When you speak to one another, you are involved in that conversation. Correct? So like now I'm speaking to you, all right? I'm involved in the speech. I'm speaking from inside of me, all right? Praise to God. I'm not speaking to you. I'm speaking from inside me to you. Hey, how many people understood this? I'm speaking from inside me to you. So when we speak with one another in psalms and hymns and spiritual songs, all right? So when we sing and make melody, where do we sing and make melody in? Where is this singing and making melody taking place? In our hearts. To the Lord, not to the congregation. Oh, praise be to God. So we have been trained to do things for other people without doing it for yourself first so that other people can see. Praise to God. I gave you, you can tell people how to make chapatis, yet you can't make one yourself. Hey, I told you the story of chapatis, isn't it? You can tell people how to make, but you cannot make one yourself. So the first starting point is you make the chapati, then they can see you making the chapati, they can copy the way of making the chapati from you. Praise be to God. Are you understanding me? So we have to change our ways according to what Jesus told us. Praise be to God. I'm going to use the example. You can tell people Chukua unga, pima unga vikombe vitatu, uchukue mafuta na maji vuguvugu ambao si moto si baridi, uchanganye. Ukishachanganya utengeze donge. Ukishatengeza donge ulikate vipande vidogo vidogo, alafu usukume. Ukimaliza kusukuma upake mafuta juu, ukate, alafu uifunge tena, alafu ufufu. Hiyo unaambia watu, hebu wewe mwenyewe badala ya kuambia watu, chukua unga. Alright? Mko na watu, si ndio? Chukua unga na wao wachukue unga. Alright? Wachukue maji na wewe pia uchukue maji na wao wachukue maji. Uchukue mafuta na wao wachukue. Uchanganye na wao pia wachanganye, si ndio? Utengeze donge, wao pia watengeze donge. Alright? Ukishamaliza kutengeza donge, ulikatekate vipande vyako na wao pia wakatekate vipande vyao, ili kila mtu awe anatengeza chapati. Alright? Ni mfano tunawapatia huo, si kwamba nasema kutengeneza chapati hapa. Kwa hivyo wakati wa kuabudu, wewe kwanza abudu, ndio wao pia waabudu, alafu nyote muwe na ibada moja. Praise be to God. Wewe usifanye watu waabudu, wewe mwenyewe abudu. Alright? Praise be to God. Wewe kuwa chanzo cha mfano wa hilo jambo. Msijui kama mmenipata. Mmenipata vizuri kweli? Semeni amina kama mmenipata. Si mseme kwa sauti amina kama mmenipata kweli. Sababu lazima mabadiliko haya yapatikane ndani yako ndio uweze kusema Kristo anaishi ndani yako. Alright? Ikiwa mambo haya hayajapatikana, wewe hautakuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, utakuwa mfuasi. Alright? Na mfuasi hana shida, hayo ni maisha yake. Alright? Lakini mwanafunzi wa Yesu Kristo lazima kwanza awe mfano. Yeye mwenyewe awe mfano. Praise to God. Kwa hivyo lazima yeye mwenyewe awe anaongea kwa hizo nyimbo ndani ya moyo wake kwa Bwana, si kwa mtu mwingine. Haleluya. Nisome Ephesians 5:19. Soma tena. Isome na iingie ndani yako. Sababu haikuandikwa kwa ajili ya aliyeandika, iliandikwa kwa ajili yetu. 20. Giving thanks always for all things unto God and the Father in the name of our Lord Jesus Christ. So we are doing this to thank God, not to be seen that we are thanking, but to really thank God in your heart, in your heart. And thanking Him for all things. Giving thanks to God our Father in the name of our Lord Jesus Christ. Praise be to God. That's the main difference between a follower and a disciple. Here, we are disciples. Praise be to God. We will not allow followership. That's why my brother was saying, teaching here this morning, we can't be followers. We shall be disciples of Jesus Christ. Hallelujah. People who are taught, understand, and give out what they have been given, but not out to people, first to themselves. Praise be to God. So, let's go to the book of... Now, this I thank God because I got this opportunity. But I just want to say it because this is how I am. This is who I am. And I hope that we all can say, this is who I am. Like this. Let's go to the books of 1 Corinthians. I'm going to do it in Kiswahili so that you can all get it and then maybe back into English. Basi, 1 Corinthians 2:1. 2:1.
Basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu, I'm talking about myself. Say the same thing about yourself. All right? There, I'm not talking about Paul. All right? I'm talking about my, because to me this scripture is fulfilled. All right? When Jesus read that scripture, he was not reading to it about other people. He was reading about what the scripture is fulfilling to him that day. All right? So mimi nilipokuja basi ndugu zangu, nilipokuja kwenu, sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno. Si kwa ufasaha wa Ninahubiri siri ya Mungu, lakini situmii ufasaha wa maneno wala hekima.
Wa maneno.
Kwa sababu ufasaha wa maneno ukiutumia itarudi kwako. Kwa sababu ni ufasaha wako wa maneno unaofanya watu, sio unatumia sasa ufasaha. Hey. Alright? Haitoki moyoni, yatoka kwenye ufasaha wa maneno. Ni kama waandishi wa hizi vitabu vya vinaitwaje hivi vya kusoma kujienjoy. Hivi hadithi. Hadithi za kufurahishana, sio? Ni ufasaha wa maneno. Lakini sisi, mimi nasema na sisi nasema sasa, lazima tuache mambo ya kutumia tu ufasaha wa maneno na hekima nyingi. Maana mbili, naliazimu. Kuazimia ni kwamba ni jambo ambalo umepanga mapema. Si ndio? Umepanga mapema. Niliazimia nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo. Kwa hivyo uhusiano tulio nao kwangu na nyinyi ni moja tu. Si kuja kwenu mjue neno lingine. Alright? Isipokuwa Yesu Kristo kama neno la Mungu. Glory to God. Mambo mengine yote tutafanya, lakini muhimu kile ambacho nimeazimia. Hey. Alright? Ukiazimia kuvuka ng'ambo ile ya feri, azimio lako ni kwenda pahali umeazimia kwenda. Lakini huku njiani utapitia. Alright? Lakini huwezi simama huko. Utafika mpaka pale unaenda. Sasa nikiazimia kwenda feri kununua samaki, si ndio azimio langu? Sasa nikienda zangu feri, nitakutana na maembe njiani, machungwa. Naweza nikanunua, lakini lazima azimio yangu itimie. Na akili yangu yote haitakuwa kwa maembe wala machungwa. Hata kama nikinunua huko maembe mawili, machungwa mawili, lakini azimio langu liko wapi? Kwa samaki. Alright? Nisipofika kwa samaki, itakuwa bado sijafanya lile ambalo nimekuwa nimeazimia. Alright? Kwa hivyo lazima uwe na azimio fulani. Alright? Azima yako ni gani? Alright. Na sisi azima yangu ni moja tu, kwamba tusijue jingine isipokuwa Yesu Kristo. Yesu Kristo gani? Aliyesulubiwa. Si Yesu Kristo aliyekuwa akitembea. Alright. Tunasoma hapo. Naye amesulubiwa. Nami nalikuweko kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Yes. Lazima hiyo utakuwa na udhaifu fulani ambao watasema watu wataangalia udhaifu wako badala ya kuangalia lile neno ambalo umewaletea. Alright? Yule atakayeangalia udhaifu ameletwa hapo kuona udhaifu, wala sio ile azma